Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi tumwekeleeni Mwenyezi Mungu kwa nyoyo zetu. Kuna watu kadhaa wa kadhaa wametuomba wakati kama hunu, na sisi wenyewe hatukosi haja zetu na shida zetu. Tumwelekeeni yeye Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye muweza wa kila jambo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, walopotelewa na watu wao Mwenyezi Mungu awarejezee salama salimini. Kadhalika wenye kushiriki katika madarasa haya kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Mada tunaoendelea nayo ni chanjo saba alotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usizione ni nyingi ukasema mbona za mtume ni nyingi, hata hizi zitakuwa nyingi. Zilianza mbili, sasa kuna third booster. Lakini ni kweli hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kweli, hazina uhaki, hazina shaka. Na uzuri wake si za jambo moja, mambo tofauti hayana budi yatatufikia. Ndugu zangu, tuweni na yakini, hizi chanjo saba hazina budi, ikiwa hukujiandalia nazo zitakufikia. Lakini kuna watu licha kupiga vaccine, hata sindano ya kawaida hawajawahi kupiga na corona haitowashika. Na Mwenyezi Mungu atujalie walioshikwa Mungu atawapa tiba, na wasoshikwa Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusishikwe. Tulielezea chanjo ya kwanza ni kujiandaa na amali njema kabla hatujafikiwa na ufukara. Na tukasema ufukara kwa sokuwa na imani sawasawa ni janga baya kwake yeye. Ni wangapi wanaosema urongo kwa ajili ya umaskini na hubarir kwambia shida bwana, ufanyeje bwana. Ni wangapi wanaotapeli kwa ajili ya umaskini? Ni wangapi wanaodhulumu kwa kisingizio cha umaskini? Ni wangapi walopokonya kwa kisingizio cha umaskini? Ni wangapi walonyang'anya kwa kisingizio cha umaskini? Ni wangapi wanaojiuza sawa wa kiume sawa wa kike kwa kisingizio cha umaskini? Umaskini ni kitu kibaya sana, na silaha yake kubwa ni kukinai kwa Mola, na ndia yake nyepesi ni kuangalia aliyokuwa chini yako. Siku zote kwenye umaskini ukiinua macho juu utapata shida, lakini ukiinamisha macho chini utamshukuru Allah. Hakuna hali yoyote wewe utakushtakia wallahi, ila kuna mtu yuko chini yako. Hakuna hali yoyote utakao kushtakia ila kuna mtu uko chini yako. Suluhisho kusema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali ile. Na umaskini mbaya ni umaskini wa imani, lakini nani anaishtakia?
Umaskini mbaya ni umaskini wa imani, ni umaskini wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni umaskini wa kutorejea kwa Mola wako, ni umaskini wa kutotambua ladha ya ibada unaozifanya. Na hunu umeenea illa man rahima rabbuh. Mwenyezi Mungu atusalimishe nao umaskini kama hunu. Kadhalika, na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ametuumba na akajua kwamba ataumba vigawanyo viwili, wengine watakuwa wana uwezo, wengine hawana uwezo. Wakaambiwa wenye uwezo wawekee fungu la wasokuwa na uwezo, kukaekwa zaka katika Uislamu kusudi ili wewe mwenye uwezo upate umwangalie asokuwa na uwezo ghasban anna, kawapenda hupendi, kisha ukaekelewa sadaka ambayo ndo kitu pekee yake Mwenyezi Mungu amekijalia cha kuweza kumpunguza na kumtuliza hasira ikiwa amekukasirikia. Lao utaswali kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka asubuhi tena nyingine hupunguzi katika hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini ukitoa sadaka tu, lakini iwe sadaka yenyewe imekusanya sharti mbili. Ya kwanza ni kwa siri, ya pili iwe na ikhlas. Kuna sadaka ya kuwapa watu hapa, lao ukasimama ukamgawanyia kila mtu 1000, tutakwambia ni sadaka, lakini sadaka hii ni haipunguzi hasira za Mwenyezi Mungu. Lakini ile sadaka ambayo kwamba utaitoa mkono wako wa kulia ukitoa, ule wa kushoto usitambue umetoa kitu gani wala umempa nani. Hii ndio sadaka ambayo kwamba tutfi'u ghadhab ar-rabb, huzimya, yani huondosha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu wewe una uwezo ili umwangalie mwenzako asokuwa na uwezo. Wewe Mungu amekupa utambue ile neema ya kupata kwa kumtambua ambaye kwamba hakupata. Nyingine tukazungumzia ni utajiri, alghina almutghi, utajiri wenye kupoteza. Tukazungumza hatari yake na namna gani hunu utajiri usipojengwa na imani. Utaona maskini asikitisha matajiri wengi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghayur. Mungu hatuhitaji sisi. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, sisi ndo tunamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyul hamid. Mungu ni mkwasi, ni mkwasi, hana haja ya senti zangu, hana haja ya uwezo wangu, hana haja ya zaka zangu, hana haja ya sadaka yangu. Mimi nahitajia yeye anitakabalie katika kile alonipa. Ukijiona wewe Mwenyezi Mungu amekupa utajiri, lakini utajiri kama ule huutumii katika mambo ya mridhishao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huutumii katika mambo ambayo kwamba yatakukurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tahadhari, faltabki ala nafsika, jililie kwamba huu mtihani hunu kwako umekuwa mzito zaidi, na Mwenyezi Mungu una ghera. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakitakabali ila kizuri. Chochote unachokituma ambacho kwamba hukukituma kwa ndia nzuri, mara nyingi nacho hupotea kikaenda katika mahala pasipokuwa pazuri. Ila si jukumu langu na lako kumuona mtu hufanya mazuri na yeye hana tumo zuri, mwambie Mungu hana haja, mwatie yeye na Mungu, muatie yeye na Mungu. Wewe lako wewe ni kuangalia ni ndia gani, ni mfumo gani utapitia kumuelezea ili atume tumo zuri, lakini haimaanishi alotuma mabaya hafai kutumia katika mazuri. Lakini mara nyingi utakuta watazipoteza katika mambo ambayo kwamba la yusminu wala yughni min juu, hayana thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chanjo ya tatu, almaradhul mufsid. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atutahadharisha na maradhi yenye kukuharibia miondoko ya matendo uyatamanio. Ni wangapi walipanga watafanya watafanya, ghafula maradhi yamewashambulia. Mwenyezi Mungu atawapa sahali, awape na afya, haswa ulimwengu wa sasa.
Tatoka wewe na afya yako hoko kwenye korona, mara usikie mtu ba korona imemwangusha, usikie fulani bwana ana korona bwana, corona corona original. Maana hizi korona pia ziko nyingi, kuna nyingine ni fake tu za kutangazwa, lakini zile original hazingojei tangazo baba, utapata ukweli wa mambo. Kwa hiyo Mtume SAW sallam alitutahadharisha hata kwenye hadithi nyingine alipotuambia ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla hujapatwa na mambo matano. Moja akatuambia sihataka, patiliza afya yako kabla hujawa mgonjwa, sababu ugonjwa hakuna anayepanga, na ikiwa ulikuwa hukutenda yanayotakiwa ni matamanio ya bure, ni maelezo ya bure. Useme ningekuwa na afya mimi ningekuwa sikosi kwenda msikitini. Ulipokuwa na afya walikwenda? Ningekuwa na afya ningekuwa sikosi madarasa. Ulipokuwa na afya ulikenda? Ningekuwa na afya ningekuwa sikosi kumswalia Mtume, sikosi kufanya dhikri, sikosi, sikosi, sikosi. Suala tutakuuliza, walipokuwa nayo afya uliitumia kwenye nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia yuktabu lilmusafiri walilmaridhi ma kana ya'malani sahihan muqima. Watu wawili hawa wasijute wala musibabaike wala musiwe na simanzi, msafiri na mgonjwa huandikiwa kila yale mambo waliokuwa wakiyafanya wakati wakiwa ndani ya mji wao. Ulipokuwa Mombasa, ulipokuwa kwenu, ulikuwa hukosi kwenda msikitini mapema, ulikuwa hukosi kuhudhuria madarasani, ulikuwa hukosi kusoma Qur'ani. Sasa umesafiri safarini, shughuli hizi na hizi, pengine umekwenda kwenye miji hujui kwenda Nairobi wewe, sijitie tu kwamba apenda kwenda msikitini, uliza mwanzo huu mtaa vipi, usije ukatoka kwenda msikitini ukarudi nyumbani tuputupu. Ulizia. Sasa huwezi kwenda msikitini, thawabu za kuswali jamaa wazipata vile vile na wewe uko nyumbani. Kwa nini? Ulipokuwa mjini ulikuwa ukiitumilia ile nafasi, ulikuwa ukiyafanya yale mambo kadhaa na kadhaa. Kadhalika mgonjwa wakati alipokuwa ni mzima alikuwa hakosekani msikitini, alikuwa hakosekani madarasani, hakosekani kwenye mambo ya khairat, kila aina khairati alikuwa huwezi kumkosa. Leo amekuwa mgonjwa, hawezi tena kuzifanya. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, wana malipo ambayo kwamba hayakatiki. Leo kuna tofauti anayefanya kazi akafutwa na kuna tofauti afanyao kazi akastaafu. Yoyote anayestaafu hupewa mshahara ingawa ni ramzi, si kamili. Huyu binadamu tu, hii kampuni tu, hili shirika tu, hii mahali tu umefanya kazi, wakakumbuka ule wema wako kwamba umefanya kazi na wao mpaka ukafikia muda fulani, ukaatishwa kazi, ukaata kazi kwamba wakati umefika wa kustaafu, retire, ukawa utapokea sasa wanaita pension. Basi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa mgonjwa wapokea kamili yale yale uliokuwa ukiyafanya wewe wakati ni mzima, wapata 100% na wewe hufanyi lolote, sio nusu mshahara, kamili mshahara wapata. Vile vile ulikuwa ukosekani kwenye tarawehe, Ramadhani imeingia wewe huwezi tena, wapata vile vile kamili. Ulikuwa wakati ni mzima ukiswali kwa kusimama, sasa ni mgonjwa uko kwenye kiti, wapata thawabu za mwenye kuswali kwa kusimama. Basi kisia kila jambo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atutahadharisha kwamba tahadharini, fanyeni haraka kufanya ibada maadamu afia munayo, musingojee almaradhul mufsid, maradhi yenye kukuharibia matarajio yako, maradhi yenye kukuharibia matamanio yako. Itakuwa imebaki ndoto tu na maelezo yasokuwa na maana. Wanangu, patilizeni, mimi nilikuwa natamani sana. Wanangu, jitahidini, mimi nilikuwa. Ulikuwa nao wakati hukuwa nao? Ulikuwa nayo afia hukuwa nayo? Ulitumia nini afya yako?
Almaradhul mufsid, maradhi yenye kukuharibia matamaniwa na malengo yako. Na leo tanawaat al-amradh, maradhi yamekuwa sampuli nyingi, mara figo zimefeli, mara heart attack, mara sijui natakiwa ana problem katika maini, mara nyongo zimeingia mawe. Tumekuwa husikia kila aina ya maradhi yamekuwa sasa. Haya yamekuwa yana maradhi ya moya kwa moya, corona. Subhanallah. Corona haya ndio maradhi yamekuwa yamechanganya changanya watu, yamebehenesha behenesha watu. Wengine mpaka wamekuwa hucha kwenda kufanya ibada kwa ajili ya corona. Huicha corona, corona imekuwa mpingamizi wao na ibada. Hawana nafasi ya kwenda kwenye ibada. Na akiangalia aona wenzake wako kwenye corona wana nafasi ya kwenda kwenye matezo, na yeye una nafasi ya kwenda kuangalia walioko kwenye matezo wakati wa corona, lakini yeye hana nafasi ya kwenda kutekeleza ibada. Subhanallah. Kweli mtu kama huyu akipigwa na corona kweli, akisha tamani nene natamani wallahi kitambo sijaenda Shibu msikiti kuswali Ijumaa, ulipokuwa alikuwa kuna corona, mbona wendani wako walikuwa wakenda? Au corona hiyo umeandikiwa wewe tu ndio itakupata? Patiliza, usingojee, fanya amali njema, fanya matendo mazuri wakati una afia yako. Lolote ambalo kwamba lahitajia afia katika ibada ili uweze kulifanya, lifanye kabla hujajiwa, hujashikwa, hujapatikana na maradhi yakaweza kukuweka itakapokukuweka nkitandani, nkitini, ni wapi, ni wapi, ni wapi, ubaki ni wa kutamani au kutamaniwa na hayana matarajiwa. Au maradha mufsida, maradhi yenye kukuharibia matarajiwa. Kuna na kitu kingine si maradhi. Mtume swalla sallam akakielezea cha nne, akatwambia au alharam almufannid, uzee wenye kukumaliza, uzee. Thumma yuradduna ila ardhil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilinda akinena, Allahumma inni a'udhu bika min ardhali an uradda min ardhali umur, mimi nailinda kwako wewe kupiswa, kupiswa. Saa ingine mtu hufikwa na uzee mpaka akawa vijana watamani, inshallah Mwenyezi Mungu amkhafifishie babetu, ampe sahali. Sahali yake nkumtamania afe. Umekuwa dhiki, ukipewa mai wamwaya, ukipewa chakula wajitawanyia, ukipewa hichi, kila kitu kwako kimekuwa kiovu. Na wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwazidishia mtihani kwa kuwa walikuwa hawana alaka nzuri na mambo ya kheri, ikawa matukano tu, aingiao tamtukana, aingiao tamtukana, atamuita maina sampuli sampuli, mpaka watu wamekuwa hutukia kuja kwenye ile nyumba kwa ajili ya babako au kwa ajili ya mamako. Kule ukenda ule mzee wake, watoto wake wala wajukuu zake hawatukani, hutukana watu wanne tu. Subhanallah, ardha lil umur. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia fanya basi usijefikiwa hapo. Na imethibiti kuwa mwenye kuhifadhi umri wake ujanani, Mwenyezi Mungu humuhifadhia uzeeni. Hafidhnaha fi sighar fahafadhna lana fil kibar. Hata al-Imam Ahmad bin Hanbal ana maneno yake maarufu na mashuhuri, anena Imam Ahmad bin Hanbal atuambia idha aradta an yudima Allahu laka ma tuhib fadum ala ma yuhib. Ukitaka, ikiwa wewe wapenda siku zote Mwenyezi Mungu akudumishie kile ukipendacho. Wewe wapenda nini? Pesa? Wataka zibakie usiwe maskini? Wewe wapenda nini? Afia? Wewe wapenda nini? Mkeo? Wewe wapenda nini? Kile ukipendacho wewe wataka kibaki na wewe, fadum ala ma yuhib, na wewe dumu kwa kipendacho Mungu. Mungu apenda nini kwako wewe?
Stick katika kile kipendacho Mungu kwako wewe, na Mungu atakubakishia kile ukipendacho wewe. Wewe wataka Mungu akubakishie utakacho, na wewe hutaki kubaki kwa atakacho yeye. Hayatokuwa. Bakia kwa nitakacho, nitakubakishia utakacho. Wewe ataka ibaki afya yako, ufe na afya yako, bakia katika taa ya Mola wako. Wangapi tumeitezea afya kwa mambo ambayo kwamba hayatakiwi, na mpaka leo twaitezea. Wangapi tumetezea uzima kwa mambo yasokuwa mazima. La, tujue hii afya ni neema kubwa. Waswahili hukwambia ukitaka kujua neema ya afya muulize nani? Mgonjwa. Hata nakumbuka kisa maskini wawili waliketi wakawahuzungumza, huyu mmoja ana hikma, yule mmoja amwambia, bwana, sijui sisi tumemkosea nini Mwenyezi Mungu. Angalia watu Mungu alivyowagawanyia, wengine wana majumba yao, wengine wana magari, wengine wana makazi, wengine wana hili, wengine wana hili, mashallah. Sisi ukituangalia hatuna chochote. Sijui tumemkosea nini Mungu, na hatukosi kwenda kuswali sisi. Twaswali kama wanavyoswali watu, alhamdulillah, hatuna maovu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu na sisi asituganyie na sisi hizi aloganyia waja wake? Yule bwana akamwambia, wajua, akamwambia sijui tulikuwa wapi wenzetu walipogawanyiwa na sisi tusihudhurie na sisi tukapata kile kigawanyo. Wakati Mungu akigawanya neema kama hizi, tulikuwa wapi ndugu yangu na mimi na wewe tusipate? Akamwambia twende nikakuonesha tulikuwa wapi. Wewe hujui kwamba tulikuwa wapi? Twende. Akamtukua mpaka hospitali wodi ya mapikipiki. Unajua ukitaka kuangalia zituko, ingia wodi ya mapikipiki. Huyu imepinda shingo, huyu imevundika mikono, huyu miguu imekatika katika, huyu. Akamwambia Mwenyezi Mungu alipogawanya balaa hii, mimi na wewe tulikuwa kuulize pale tulipokuwa, mahala tulipokuwa tusipate balaa kama hii, ndipo mahala tulipokuwa tusipate neema kama ile. Kabla wewe hujaangalia umepewa nini, kabla wewe hujaangalia umekosa nini, angalia umepewa nini. Ndio Ibnul Qayyim akawa azungumza siku zote, kabla hujainua mikono mbinguni ukamwambia ya Rabbi nipe na mimi, hakikisha mwanzo umeinua mikono kumwambia ya Rabbi nakushukuru kwa wewe. Hujashukuru ulionacho, wataka kupewa usokuwa nacho. Je, umeshukuru kwa uliokuwa nacho? Na ndio wakati tulipozungumza hakikatu shukri, tukasema albutula, sikushukuru kwa kile kilokuja, ni kwa kile ulionacho. Wewe siku zote waona. Ushawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi naona? Wewe siku zote wasema. Ni mpaka siku moja ugongane na mahala macho kidogo yakupe matatizo, uende hospitali utibiwe tibiwe, daktari akwambia alikuwa ni infection tu kidogo, si waona sasa? Alhamdulillah, si haba. Ha? Siku zote wewe waona uneni si alhamdulillah, leo ndio umepata tatizo ndio si haba. Umejitafuna ulimi, ulimi ukafura, kwa matatizo hospitalini, hospitalini ulipotua sasa alhamdulillah, si haba, sasa nazungumza vizuri. Wewe siku zote zungumza vizuri. Albutula, uhodari, uwekta, sio kushukuru kwa neema itakayokuzuka. Neema hii uliokuwa nayo wewe siku zote enda choni ukaiketia tena, mtu akikubishia ngojea bwana kidogo, wasikia raha. Leo umekwenda choni hakitoki, mikoyo haitoki, upiga mayowe, kaitewa daktari akikupiga sindano, oh, alhamdulillah. Wewe siku zote taabani, raha wapata haja kubwa na ndogo, raha mustarehe, hujawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndio matatizo kidogo tu, mikojo imefanya umetwistiwa kidogo, ndo hapo sasa ndo umejua kwamba kumbe kuna neema. Kwa hiyo tuko wengi hatujawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali tulionayo. Wewe angalia leo tulokaa chini na walokaa vitini. Siku wewe sasa ukipanda kitini unene, wallahi angalia neema wenzangu. Wewe leo hata utambui kwamba uko kwenye neema. Pengine unaweza kuona angalia mabosi wale wamekaa juu. Si ubosi. Huyu ana kiuno, huyu ana miguu, huyu ana hili, huyu ana hili. Lakini we hutambui hii neema ulioko kwamba waweza kukaa chini na waweza kufanya nini? Kuisimama wakati utakao. Lakini mwenzako mpaka ashike na kuta ajisaidie. Kwa hiyo utu uzima jamanini ni kitu ambacho kwamba ni Kibaya sana. Sasa Mtume swalla sallam atuambia tufanye ibada, tufanye mema, tufanye mazuri kabla hatujafikiwa na utu uzima wa kutojitambua. Baadaye uwe sasa wewe watamani, natamani ningekuwa kadhaa, ningekuwa kadhaa, ningeweza, ningetoa sadaka, ningefanya wakfu, ningefanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya wapi? Na hapa nataka nitanabaishe nukta moja. Jamanini, watu wazima na wasokuwa watu wazima, siku hizi maradhi yalokithiri ni utesi wa mirathi. Siku hizi maradhi yalokithiri ni utesi ya mirathi. Wallahi ndugu zangu, lao watu watatambua ile thamani ya neema ya undugu waliopewa na Mwenyezi Mungu, hawangethamini cha kurithi. Manake wangekuwa namna hii, kila ndugu angekuwa asema, ikiwa hii nyumba, ikiwa hili shamba, ikiwa hili duka itakuwa sababu na mimi na wewe kukosana, wallahi ni radhi tukua unibakishie undugu. Kila mmoja angekuwa tayari kusacrifice alopewa na Mungu cha asili asikiate. Hichi wewe kwa ajili ya babako amekufa, na wewe hujaona watu walikuwa na majumba wakafukarika? Wewe upigania nyumba moja au mbili au tatu, watu walikuwa wamiliki wakamiliki. Karuni alidondomezwa na mali yake yote, hayakumfalia chochote. Wallahi ingekuwa kila mmoja, lau haya mashamba, lau haya magari, lau yatakuwa ni sababu ya mimi na wewe tukosane, basi afadhali tukua ni radhi fi dunia wal akhirah, wala sina kinyongo na wewe. Naelewa, elewa, wallahi kuondoka dunia yote na kila kilioko ndani ya dunia ni wepesi na ni sahali kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mwenyezi Mungu kutotekeleza ahadi yake. Mwenyezi Mungu ameahidi nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hivi, sikiliza, kama wewe wamuamini kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man taraka shay'an lillahi, mwenye kuata kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi nimeata hii nyumba sitaki, nimeata hili shamba sitaki, kwa ajili sitaki tukosane na ndugu yangu, awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humpa badali ya kile kitu, khairan minhu, bora kushinda kile alokiacha, kile alokitoa, fi dunya wal akhirah. Ni wangapi wamerithi hawakurithi mali tu, wakarithi na kiburi. Hawakurithi mali tu, wakarithi ujeuri. Hawakurithi mali tu, wakarithi kupoteza swala. Bal wakaanza kufanya mashuru'i ya shari. Wakaanza kufanya mashuru'i ya shari. Sijui mashuru'i mtaitaje? Mashuru'i waitaje? Mashuru'i yani mimi kama kuweka hii ni ya kuangalia mayatima, hii ya kuangalia, hii ya kuangalia wajane, hii ya kuangalia wagonjwa. Ha? Si share. Yani mimi nimetoa hii nyumba hii itaangalia maustadhi. Ni mfano tu, au maustadhi hakuna waangaliao. Hii maimamu, hii mwenye kuadhini, hii wajane. Ha? Project. Akaweka project, akaweka. Sasa yeye project zake alikuwa maskini, alipokuwa hayarithi ile nyumba, magharibi uko msikitini, isha uko msikitini, sasa amepata na kijumba, husaga yeye akasagisha na watu. Amefungua project za kusagisha watu. Wako kuna watu kukwambia swa kusaga yulangu, la haula wala quwata illa billah. Akitoka hapo nje sasa yao mtu akamwambia sijala chakula, kwambia hiyo ni Ijumaa na watu mmewaahidi sadaka, sadaka ya Meru. Subhanallah, subhanallah. Angalia Mungu amfungulia hapo milango ya kupoteza mali yake. Lau angeata ile, pangine angekuwa kile akipatacho na Mwenyezi Mungu humsaliti akawa atasaidia japokuwa maskini kwa 50. Wazee wangu, ndugu zangu, tuweni makini katika mali zetu na tuyue wale walotuatia mali Wallahi wakiona nyinyi huteta kwa ajili ya yale mali, mwawafikishia dhiki kubwa. Na lau wangejua wangeuza mali yote uhai wao. Hata kule kisa kilitokea, bwana mmoja aliitwa na rafiki yake, mtajiri kwa matajiri, bwana ndo tusaidie, wewe ulikuwa rafiki ya babetu sana. Ehe, kunani? Si tuna utesi wa mirathi kadhaa na kadhaa, huyu anena kadhaa, huyu anena kadhaa, huyu anena kadhaa. Basi yule bwana akajaribu kusaidia kwa kadri awezao. Akia nyumbani, huonekana mwambia mke wake, mke wangu nipe ile title deed ya shamba fulani, nipe sijui nini kadhaa, nipe sijui nini kadhaa, nipe. Kimaliza upigia simu wakili, ndo wakili imekuya. Haya, hii shamba hii ya msikiti fulani, hii ule mke, wanawe na mke wake wanaona, baba, lakini we mzima? Akamwambia mzima sana. Mzima sana, afadhali niitengezee mwenyewe kuliko kuwawata nyinyi kesho ule mwe kuteta. Angalia hizi Mungu amenipa nzangu na nyinyi Mungu atawapa zenu. Lakini nijitengezee wenyewe. Nini ameedheka wale yarete wangekuwa hupigania hiyo mirathi, hawa nena sisi tunataka tujenge msikiti, au nena sisi tutajenga madrasa, kila mmoja ataka yeye tu. Huyo alowatia hakuna mkumbukae, hata fatiha hatiliwi. Singojee mtu akakuwekea tochi nyuma, jiwekee mwenyewe mbele mapema. Kama waweza kugawanya, gawanya kuanzia sasa. Zita zikubwa zilizoko katika jamii ya Kiislamu ni kutetea mirathi. Zita zikubwa kila leo, huyo ana tatizo hili, sisi tuna tatizo la mirathi, sisi tatizo la mababetu alitaka kadhaa, huu kadhaa, huyu kadhaa, huyu. Mapema wewe gawanya na hutolaumiwa. Mtu kwa chake halaumiwi, hulaumiwi. Fanya vile uonavyo, hicho atakuweka msikitini, ila kuwa makini. Baadhi ya misikiti na wao mwalaji zaidi hata kushinda. Kuwa makini, utawapa msikiti kwa ndia gani? Manake ukweli wa mambo, wakfu nyingi zilizokuwa misikiti wanaonufaika sio wasimamia wa misikiti. Huu ndio ukweli. Wale wasimamia wa wakfu ndio hunufaika na waendeshao misikiti hawanufaiki. Yaani zile wakfu zimewekwa kwa manufaa ya msikiti, utakuta wanaopelekesha ule msikiti hawanufaiki. Ule asimamia tu yeye ndio bosi mkubwa, hana lolote atangulizao. Subhanallah. Lakini kuna hesabu yo, kila mali ya rais hesabu kuambia hatari wewe uko mali. Ja, ule mali ya Mungu wewe. Wewe ule mali ya Mungu uche salala jeuri mno eh. Alharamul mufsid, alharamul mufannid, utuzima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba tala umruhu, umri wake umekuwa mrefu, lakini si umri tu kuwa mrefu, sikuishi sana, wa hasuna amalu, na matendo yake yakawa ni matendo mazuri. Na kila mmoja ajijua matendo yake, usidanganywe, angalia wewe matendo yako, je, ni mazuri? Umri usijipange tu, alhamdulillah na 60 sasa. Una 60 miaka, una 60 matendo. Khairukum, mbora wenu nyinyi, man tala umruhu, ni ule umri wake ambaye umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na akafanya uzuri matendo yake, matendo akayatenda matendo mazuri sana. Lakini miskini, kuna watu umri mwingi na mabaya mingi na hataki kurudi nyuma. We bado umri ho ulioko, bado hutaki kurudi kwa Mola wako, bado umeketia ardhi za watu, bado umenyanyasa mirathi ya watu, bado hula mali ya mayatima. Kuna mayatima wewe ushishie mali yao mpaka sasa umri hono. Wewe utarudi lini kwa Mola wako? Utatubia lini kwa Mola wako? Bado wewe una utesi, umeteta. Mtu mzima pia huteta, salala ngahuwatizijana. Na zamani ilikuwa utesi ni tabia ya kike, lakini siku hizi wanawake ndio upatanisha wanaume. Huu ndio ukweli. Zamani wanawake walikuwa, mwanamume alikitukana uambiwa penda kuteta kama wanawake, lakini siku hizi wanawake ndio waambiwa wewe na wewe umekuwa kama wanaume apenda kuteta. Maana yake utesi umekuwa ni tabia ya kiume. Subhanallah, subhanallah. Sijui twenda wapi jamanini, sijui tuwaonea ladha gani. Hukuti kwenye familia ila kuna watesi. Kisha tunataka Mwenyezi Mungu atuteremshie rahma.
Haiwezi kuteremka rahma. Mwenyezi Mungu hateremshi rahma kwa watu watesi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wanaoteta wawili, watu wawili wakiteta swala zao hazinyanyuliwi yula kofia, hazifiki yula kofia. Shiburi moja haifiki. Kwa nini? Kwa ajili ya ule utesi. Waambiwa zistopisheni hizi swala mpaka watakapopatana. Alhamisi Mwenyezi Mungu teremsha msamaha, uambie wale malaika, ila walioteta ngojeani, wakisuluhisha wapeni ofa ya msamaha. Kuna msamaha Alhamisi tutokwa ofa tu hawapati. Kwa nini? Kwa sababu ya ule utesi. Sasa wewe angalia, wateta, faida yake uipatao ni ipi? Natija yake kukosa maghfira, kukosa msamaha, kukosa rahma, kukosa kila mazuri wayakosa kwa ajili ya utesi. Ntamani tujue natija moja tu ambayo kwamba yapatikana kwa ajili ya utesi. Mtu anene, lakini faida yake ni kadhaa. Faida yake ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa ikiwa ule ulioteta naye ni katika kizazi chako. Mwenyezi Mungu aliuhutubu uzao, akaambia wewe haikutoshi kwamba mimi namuunga kila akuungae na namkata kila akukatae. Ujue ukikata kizazi wakatwa na Mungu, ndio natija yake kubwa, na leo imekithiri kwa jamii. Alharamul mufannid, utu uzima wenye kukumaliza kutopata nafasi ya kufanya mazuri na nafasi ya kutofanya mambo ya kheri. Kitu kingine Mtume swalla sallam akatuelezea, au mauta mujhiza, mauti yenye kushambulia. Na kila mmoja angalia leo, kila ukisikiliza habari usikia sijui gari imepinduka watu wangapi wamekufa, gari imepinduka watu wangapi wamekufa, gari imepinduka. Mbali corona, wewe kila ukisikia wamekufanyiwa test sijui watu wangapi wangapi wamepatikana nao. Tamani usikie siku moja leo kumefanywa test hakuna hata mmoja. Tisha toto imea na mimi na wewe ni khawafu. Wajua kuna watu huona kukiingia kifo na yeye hufa, lakini kuna watu huishi kwamba mimi nitakufa kwa wakati wangu, hata lao nikachomwa kama bado kufa si. Kila mmoja ayua kuna watu wamepata ajali mbaya hakufa, kuna na mtu amekufa bila ajali, kuna watu wameingia ICU. Unajua ICU ndio ofisi kubwa ya Israeli, lakini weza ukaingia kawa bado kwenye faili hujaingia, umeingia ofisini tu wewe. Kwani kila ingia ofisini ndio ameshapata kazi? Lakini wengi utarajia, kwani wale waingia ICU hawaombei Mungu afya mno? Haswa ICU za kwetu. La, lakini utasikia mtu ustadh, muombee bana baba uko ICU, na wewe unajua ICU siku moja ile 300,000. Maana moya mawili, ima atoboe atoke au tukamzike, maana hiyo gharama haitowezekana. Sasa tumekuwa hucha, lakini kuna watu wameingia ICU na wakatoka, alhamdulillah. Yote haya nini? Mwenyezi Mungu kukuonesha kwamba kifo hakiko kwenye kitu, kifo kiko kwenye wakati. Kifo hakiko kwenye kitu, hakuna kitu hichi huua. Kifo kiko kwenye wakati. Wakati ukifika kifo kitakujia. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Popote utakapokuwa wakati wako ukifika, khalas, itakusikilia yale mauti, na wakati ikiwa bado hayawezi. Hata ukawa uko kwenye jambo ambalo kwamba ilikuwa ni hatari la kuua. Safari moja wakati wa Nabii Allah Suleiman, wakati wa Nabii Allah Suleiman maskani yake alikiketi Nabii Allah Suleiman akiketi na Israeli, akia maskani ya saa 10, lakini watu hamjui, unajua ni jamaa tu anakuja kutia story, lakini Nabii Allah Suleiman ajua huyu nani ni Israeli. Sasa siku hiyo Israeli akawa kuna mtu mwangalia namna kila kikao mpiga mato na ule bwana akawa na wasiwasi, vipi huyu jamaa mbona unitazama mimi sana, tena unitazama si kawaida. Israeli akaondoka kwenda zake, ule bwana akangojea faragha na Nabii Allah Suleiman wazungumze, akamwambia bwana, Ya Nabii Allah, mimi nitaka kukuuliza swala. Kuna bwana mmoja alikuwa ameketi pembeni mwako leo akinitazama sana, mmeshangaa. Ana nini? Ah, usiwe na wasiwasi. Kwani wewe humjui yule? Ah, yule ndo Israeli. Ah! Nani? Akamwambia yule ndo Israeli. Ito lile. Ah, sina cha salama mimi. Bila shaka siku yangu imefanya nini? Imefika. Kaambia bwana, siku zote mbona sitwakaa naye hapa? Lakini vile aliangalia voleo si kwa kawaida. Sasa tufanye nini? Mimi najua wewe Mwenyezi Mungu amekupa uwezo, waweza kuamrisha nini? Upepo upeleke kitu, umpeleke mtu atakapo. Mimi nitoa hapa nipeleke sehemu za Falastini. Bwana usiwe na wasi. Kama mimi ni rafiki yako nakuomba tafadhali. Nabii Allah Suleimani kesa naye, usiwe nakuomba tafadhali kwa hisani yako na urafiki wetu. Kumbe huku Israeli amerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia, ya Rabbi, wewe umeniambia mimi ni mkabidhi mja fulani saa fulani sehemu za Falastini, mbona huyu uko sehemu za Jordan, atafika lini na saa zimefika? Mwenyezi Mungu akamwambia, umekwenda time hiyo ukamkuta hako, ngoja wende ile time, mimi nimekwambia saa 8, ikifika saa 8 hako ndo niambie. Ule kule kamtiatia Nabii Allah Suleiman, Nabii Allah Suleiman akamwambia, peleke. Oh, kifika Israeli, imekuwa hiyo huyo akaya huku. Umeona? Lao angebakia kule, yameandikiwa kufa wapi? Palestine. Lao angebakia kule hakuna kufa, kwa sababu lazima pale mahala ulipoandikiwa ni pale pale. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wama tadri nafsun bi ayi ardhin. Tumeona mtu bwana lazima nsafiri, lazima bwana subiri tutakwenda, lazima. Kumbe kifo mngojea maskini. Sikia Ndio ule mmoja siku moja alikuwa usafiri, daktari mkubwa, kimbilia mahala kuna operation, hiyo kazi wamepata, kaenda kwenye matatu kaketi mbee, meketi mbee kwenye matatu, wamekuya barobaro na wao na safari zao, kamshika mashati ule, wewe toka bwana, nyinyi wazee nyuma takuharibia watu tu starehe zao, mbee za watu bwana. Barobaro wamekuya wakaitukua wao matatu, tripu yao hiyo hiyo ya kwenda zao. Ule bwana anena, wallahi ningekuwa na bunduki ningempiga, vile alivyoniazirisha, vile alivyoniaibisha mbele za watu. Mi daktari mzima, daktari ninaotegemewa, kijana kama ule kihuni huni chanifanyia mimi mambo namna ile. Basi haya yale tumeyamaliza, amekuwa ubaki, ya Rab, maonevu gani haya utupangiao ya Rab? Mpangia mwanadamu, mmetoka, mimi nenda kufanyia mtu matibabu, kumsaidia mtu, ya Rabbi unaonesha idhilali namna hii, ya Rabbi si sawa ya Rabbi. Akamlalamikia Mungu. Mwendani wake akamwambia, huyui kuna kheri gani? Kheri wewe hata na kheri gani bwana? Kunyanyaswa namna hii bwana? Kisha unaniambia mimi kuna kheri gani? Mimi nitachelewa safari. Haya, kaketi. Walipoondoka, wakifika Mbeya safari ile matatu alikuwa ameingia yeye right off. Mmekuwa ameshuka, alhamdulillah, alhamdulillah. Waswahili kuambia asowemo haingii na aliwemo hatoki. Ule amekuwa amemtoa mtu ndani ya gari, toka. Kumbe toka, wewe ufai kufa, nayefaa ni nani? Ni mimi. Subhanallah. Hiyo usiaogope mauti, ogopa matendo yako. Hayo ndio muhimu. Wala mauti hayaandaliwi kwa kununua sanda. Wala usiwe na hamu utazikwa vipi. Kuwa na hamu utakufa kwenye hali gani? Mungu uradhi na wewe au hako radhi na wewe? Huna dhulma ya mtu, hujamnyanyasa mtu, hujampokonya mtu, kuwa na hamu na hiyo. Singoje baba ukatangaziwa hapa kama kuna yoyote amemkosea marhum, wengine wakwambia simsamehe. Utafanya nini? Kosa la nani? Aliombewa lakini msamaha. Mbona wewe kuomba? Ulikuwa hujui neno la kuwa naomba msamaha? Tumetukua kaida sisi, yoyote mwenye alokosewa na marhumu twaomba msamehe. Hey, nena tahadharini, sio ukiwa mtu kunena Na kama kuna dhima yote ya babangu mmeitukua mimi. Babako amenyang'anya ardhi za watu kadhaa na kadhaa, utaweza kisha kwambia sijui hiyo, umeshaitukua. Usiwe mwepesi. Mekufa fulani, shekhe letu la Izudin, yuwa ana dhima gani? Mwambie bwana ndo, kama kuna dhima naiweza sawa, kama kuna dhima siwezi, Lakini dhima yoyote ya shekhe langu nimeitukua. We, kuna watu baba wamenyanyasa kila mahala, wamepokonya kila mahala, hakuna mtu ila amemnyanyasa. Wewe kisha uitukulie tu dhima, ujue useme mimi hiyo siwezi bwana, utakwenda kupambana na hiyo. Si ulitukua wewe mwenyewe ulinena? Tena mwenyewe anena dhima yoyote haiko tena kwenye shingo la babangu, iko kwangu. We babako amekula magoma kwa kunyanyasa watu, kwa kudhulumu watu, wewe ndio kutukua dhambi zote. Mwate mwenyewe ende nazo, shauri yake. Kwa nini asiombe watu msamaha? Muate ende nazo. Wewe patiliza kilobakia, kama kimebakia urithi, lakini dhima mwate ende nazo. Kwa nini asiombe msamaha na yeye uko hai? Sio alikuwa na kiburi, aona hawezi kumwomba mtu msamaha, hawezi kumrudishia mtu haki yake. Mwate sasa. Kila mmoja, wala taziru waziratun, kila mmoja abebe mzigo wake. Na Mtume swalla sallam alinena, sahibu shay ahqqu bihimlihi, mwenye mzigo ndo astahiki kuubeba. Sayyidina Ali bin Abi Talib safari moja alikuwa barabarani, kuna mtu akamwambia, ya Amirul Mu'minin, si unipe mimi kikapu nikubebea? Akamwambia, uko tayari kunibebea dhambi zangu? Hata mwenyewe mbebe. Kama nataka kunibebea nibebea dhambi zangu. Mambo kunibebea kikapu tu ndio akanena neno hilo. Mlimsikia Mtume swalla sallam, nilipokuwa na yeye nikataka kumsaidia, akanena sahibu shay ahqqu bihimlihi, mwenye kitu ndio haki akibebe mwenyewe, mwate mwenyewe leo mzigo wake. Alharamul mufannid, almautul mujhiz, mauti ya kushambulia. Mauti ya hii sisi huita mautul fujaa, mauti ya ghafula. Mauti ya ghafula kwa muumini ni kumstarehesha, hupumzika na dhiki za dunia. Jamanini, haya mambo yaliyoko duniani kwa hali zote yaliyo, mauti ndo hukata. Yule mwenye dhiki za mwisho akishakufa hakuna tena dhiki, na yule ambaye jiona ana starehe ya mwisho akifa starehe zimeshakatika. Sasa mambo yaanza original. We kule uendako umebuki hoteli gani? Maana hoteli ziko mbili, kuna hoteli iko upande wa peponi, kuna na hoteli iko upande mimi mwenyewe sasa. Lakini mauti humaliza ule umuonao ana shida, ana dharubu, ana makero, ana matenge na tahanani, ana balaa, ana kila kitu, kwa kufa khalas, kwisha. Na yule muonao yeye ndio ana raha, ana jeuri, ana kiburi, hataki kusikia la mtu, hataki kusikia hili wala lile, muona yeye top one. Mauti humaliza kila kitu. Subhanallah. Sasa mauti kwa mumin ni raha, kwa sababu ashajiandalia nayo, enda kupambana na mambo ya kheri. Mauti kwa asokuwa muumini sasa shida, sasa hapo balaa, hapo dhiki, hapo majanga, hapo kulalamika ni hapo, lakini yafalie nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja kulipita janaiza, janaiza na watu. Mtume akawauliza, amustarihun am mustarahun minhu, je, huyu ile aliyoko kwenye janaiza ye mwenyewe sasa ameshapumzika au watu wamepumzika na yeye? Maanake kuna watu wakifa, wengine unena oh, alhamdulillah, bali wengine hata watu familia, wallah, kuna mababa wakifa watoto nena alhamdulillah, si haba, Mungu ametupumzisha na yeye. Maanake alikuwa amewakoma wana hapa, ameikoma ile familia hapa. Wallahi alazim, kuna wazazi akisafiri ni idi nyumbani, yani kuna wazazi akitoka ndani ya nyumba, kuna waume wakitoka ndani ya nyumba, walioko nyumbani huanza Allahu akbar walillahi alhamd, idi huanza. Wallahi nawapia na mimi niko kwenye kibula. Kuna wazazi ni hayo tu, watu hawezi kukwambia. Hebu kuwa mkweli, we angalia, ukiingia nyumbani wakimbiliwa au wakimbiwa. Ukiona ukiingia nyumbani huyu wafungua chumbani na wendapi? Naja baba. We sie.
Lakini ukiingia, oh, baba ukuja, kila mmoja hutoka chumbani, mbaba huyo, mbaba huyo. Nena alhamdulillah. Kuna watu wakiingia nyumbani Idi yaanza. Kuna na watu wakitoka nyumbani Idi yaanza. Wewe mwenyewe dalili ndogo, angalia ile reception utakaokupewa pale nyumbani. Mtu kijana akikupa mkono, shikamoo abo, kisha hoyo wewe amekupa mkono akakuuliza baba salama, utokapo kuzima hakuna neno huko. Yeye ukimuita hutna namba aina matini. Wewe hatari wewe si wewe. Wewe si. Sasa huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuna watu wakifa yeye ustarehe, maana yake aenda kupambana na mambo mazuri. Kuna na watu wakifa mustarahu minhu, watu alhamdulillah mtaa mzima na si haba. Ule bana wewe ukiteguka pia atakutukana. Wewe hujui kwenda, huna mato, huoni mbele. Si mimi nimeteguka ya kuhusu nini wewe? Yaani hakuna epuka nao na ulimi wake. Subhanallah. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza swala hili maswahaba wakamwambia ma mustarihin wa ma mustarahun minhu. Hebu tufahamishe sisi maana ya ma mustarih ni kwamba huyu ametuuliza amustarahun amustarihun am mustarahun minhu. Hebu tufahamishe hii maana yake, sisi hatujafahamu. Wewe kama watupiga ni mafumbo haya hatuelewi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innal mu'mina idha mata istaraha min ana'i dunya, mu'min akifa hustarehe kwa yale matatizo na shida za kiulimwengu. Khalas, shida zimemuondokea, balaa zimemuondokea, mateso yamemuondokea, makero yamemuondokea. Dunia ni daru anain, nyumba ya shida tu, nyumba ya mateso. Hakuna asokuwa na mateso, hakuna asokuwa na stress, hakuna asokuwa na dhiki. We mpate mtu muone aishi vizuri, muulize bosi vipi? Tuate bwana, hebu tuombe Mungu, hakuna makazi bwana. Yeye ana mafactory na ziwanda na kadhaa na kadhaa, hulalamika. Hawe usokuwa na ziatu hata za kuvaa, yeye pia hulalamika ule. Ombe bwana, angalau inshallah Mwenyezi Mungu aulainishe moyo wa uhuru, ngas atangaze hata kama kwa bahati mbaya hakuna tena kafyu. Manake tumebakia nao sisi tu Kenya, ulimwengu mzima hakuna ila Kenya tu. Inshallah pengine kwa juma hili Mungu amtamshe bila mipango. Kishtuka ona ameitoa, haijui ameitoa wapi. Hakuna tena kafyu. Na nyinyi msiende mka utamani kafu kwa ajili ya madisko wala kwa nini wala kwa nini. Tamaniani kafu kwa ajili ya wale watu wafanyao kazi usiku watarazakiwa wapate riziki. Mimi najua kuna watu watakwenda kukesha polisi kwa furaha siku hiyo. Nini hakuna tena kushikwa usiku? La, furahi kwamba kuna wendani wako walikuwa kazi zao ni usiku za kutafuta riziki, angalau na wao watapata kufanya kazi. Hilo tu, si jingine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema muumini akifa istaraha min ana'i dunya wa innal kafira idha mata istarahat minhu albilad, na yule asomwamini Mwenyezi Mungu akifa miji yote mi pia hupumbana yeye. Yani ule asoshika ibada, ule asoshika taa, ule asofanya mazuri, hata mi ufurahi unena. Wewe angalia katika hadithi imekuja kwamba ardhi ikipitwa na mja mwema, ile ardhi huyumuuliza mwendani wake, sio mpita kitotoro hichi na huku na kitotoro kingine, kile kitotoro hichi umuuliza vipi bosi, leo kwako kumpita ngaa mtu amemtaja Mungu? Wapita hapa wote upanga unyama. Hizi ardhi huwa ucommunicate kama sisi vile sisi tuna communicate. Vipi bwana, kazi leo vipi huko? Ngaa kumekuja watu wameharibikiwa na funguo. Si ulizana? Huku kazi leo nyingi bwana. Basi na ardhi pia ulizana, vipi huko? Kumepita watu gani? Wapita hapa, upita watu wenye kutongozana tu. Hakuna wapangao mema hata mmoja. Mimi alhamdulillah kwangu leo mpita watu wa tablighi tu, pita watu wa tablighi tu, panga kwenda kuwaongoza hawa, kukataza mema, kukataza maovu, kuamrisha mema. Alhamdulillah. Ardhi pia ushukuru. Sasa ule asokuwa na mema ikifa, hata mimi ushukuru. Alhamdulillah fulani limekufa, si haba. Kwa hiyo ukaona mauti ya ghafula ni mauti ya hatari sana kwa yule ambaye kwamba hajajiandalia nayo. Lakini kuna watu alhamdulillah wao hungojea tu ule wakati ufike, wanena yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Lakini ule ambaye kwamba hana mema akijiuliza nimefanya nini, Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waltanzur nafsu ma qaddamat, umetanguliza nini kesho? Kesho hiyo si kesho Jumamosi, kesho akhira. Una mazuri umetanguliza, alotanguliza hababaiki, asotanguliza sasa hapo ndio yeye akifa huku watu hulia miskini imekufa ghafula, na yeye pia unena miskini imekufa ghafula, sikupata kutubia, sikupata kuregesha dhulma za watu, sikupata kuregesha haki za watu, sikupata kutoa sadaka, sikupata kuweka wakfu, sikupata kutoa hivi na hivi na hivi na hivi. Hawa humlilia na yeye hulia. Lakini kuna wengine wanena alhamdulillah, si haba, babetu au ndugu yetu au mwanetu amekufa kifo kizuri sana, melipa lipa deni, mepatana na wale walioteta nao. Kuna watu hutokea kifo namna hiyo tena kana miskini. Juzi alikuwa anakuja akanambia mimi bwana, kama ninakukosea jambo lolote bwana, sema binadamu. Bwana kunani bwana, wewe mbona wanitishia? Ndio binadamu tu bwana. Corona ni hizi, mara ghafula utasikia mtu amekwenda bwana, kama nimekukosea kwa lolote na kuomba msamaha, tusameheane. Inna lillahi wa inna. Kumbe watu kweli huona kifo chake kabla. Kuna usemi, yani watu husema namna hiyo. Kumbe mtu huona, huwa hawezi tu kusema mimi tayari kufa, lakini miskini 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 alikuwa haliswali, miskini miskini alikuwa ni miskini, la haula. Walioondokewa wama na masikitiko, na yeye pia ana masikitiko. Kwa hiyo tujiandalie, tusingojee mauti ya ghafula. Hakuna mauti ya ghafula aslan, lakini sisi huita mauti ya ghafula. Yani mtu ataka aende step kwa mgonjwa kidogo, amfanyie operation ya kwanza, amfanyie operation ya huyu endrao endrao. Hakuna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuna nafsi imekufa ghafula, hakuna. Haifi nafsi kama alivyonena Mtume SAW sallam mpaka imalize zile siku zake. Wewe utaishi ile ile miaka ulioandikiwa, lakini utaishi kitandani ile miaka 30, au utaishi ibadani, utaishi barabarani, au utaishi misikitini, utaishi kwa kutafuta halali au utaishi katika kutafuta haramu. Miaka ni ile ile. Hakuna mtu ambaye kwamba miaka yake imepungua kwa ajili ya jambo fulani. La, hiyo haitokei. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.